Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto 20 kwamba unafanya kazi isiyo sahihi au kwenye mazingira yasiyo sahihi au unaofanya kazi nao sio sahihi au kile unachokifanya au unakofanyia ni watu ambao si sahihi, na ina maana ni kitu ambacho huenda ni mpango ambao si wa Mungu. Kumbuka hapa duniani kuna maono ya aina tatu. Kuna maono ya Mungu, kuna maono ya mwanadamu mwenyewe na kuna maono ya shetani. Tunaweza tujikute tunafanya kazi sehemu tukitimiza maono ya shetani, au tunafanya kazi na maana tu watu wengine wakitumia nyota zetu na maisha yetu kwa sababu ya kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu na mwongozo wa Mungu. Mamilioni ya watu wanatumikishwa. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi wa Mungu ni maskini, kwani ni wafalme wanaotembea kwa miguu, huku watumwa, yani watu wa giza, wao wakipanda farasi. Ndio maana unaweza ushangae watu wengi ambao hawajaokoka wamjui Mungu ni matajiri, lakini watu wengi wa Mungu ni maskini. Ni kwa sababu gani? Wengi hatutembei na nguvu ya Mungu, japo wachawi, waganga, washirikina wao wanatumia ushirikina wao kubadilisha hatima na maisha na nyota za watu wengi wa Mungu ambao wanatembea gizani. Ndio maana Yesu siku moja akasema, kizazi cha giza ni kizazi cha watu wenye akili sana kuliko watu wa nuru. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 29, nataka nikusomee kuanzia mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema, maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao Nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki na wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Lakini ukisoma Isaya 42:22 anakuambia watu hao ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza. Lakini Mungu ndiye ameruhusu hicho kitu kwa sababu watu wengi hatumjui Mungu na hatuna muda wa kumtanguliza yeye. Ndio maana unakuta adui anapata access ya kufanya kitu kibaya kwenye maisha yetu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 49:26 anakuambia, na watu waliokuonea Mungu atawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo. Kumbuka Mungu anaweza kukutetea unapoanza kumjua, unapoanza kumpenda, unapoanza kuliamini jina lake na unapoanza kutembea katika misingi inayompendeza Mungu. Maana hiyo Isaya 49:26 anakuambia, na hao waliokuonea Mungu atawalisha nyama yao wenyewe na atakunywa kwa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo, na wote wenye mwili watajua kuwa Bwana Mwokozi wako amekukomboa na ni mwenye enzi wa Yakobo. Kumbuka hapa duniani tunaweza tuteswe, tuumizwe, tuharibiwe maisha tunapokuwa hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Mungu anapotuonesha ndoto ni kwa ajili ya kutuonya, kutukomboa, kutubariki, lakini pia muda mwingine kutuweka wazi mambo yanayoendelea kwa siri. Ndio maana unaweza ushangae kuna mtu unacheka naye kimwili, lakini kiroho ni mtu mbaya, ni hatari. Kwa hiyo unapokuona unamwona ndotoni ni mtu mbaya, hatari, adui, anakupambanisha au anataka kukuua, jua huo ndo uhalisia wa maisha yake. Ndio maana siku moja Mungu aliwahi kumwambia Samueli, Samueli, nyie mtazamavyo ni tofauti na mimi nitazamavyo. Nyie mnaangalia mwili na muonekano wa nje, lakini mimi nachunguza moyo na kujaribu viuno. Akasema si kile unachokiona kwa macho ndo kitu sahihi moyoni. Ndio maana siku moja Yesu akamwambiaje, watu hawa ni watu ambao wananiabudu kwa mdomo tu, lakini mioyo yao iko mbali. Unapoona watu fulani kwenye kazini wanaanza vita, au muda mwingine unaona kazini wanajifanya kuwa karibu na wewe, lakini ndotoni unaona wanakuibia labda nguo au kitu chochote, jua kuna vitu vipo vinachukuliwa. Unaona huko na bosi, mara ghafla unashangaa kimwili anajifanya kupenda, lakini kiroho anashangaa na kukimbiza. Kiroho anataka kukuua, au kiroho anatumia gari lako, kiatu chako. Ina maana ni mtu ambaye ameiba nyota yako na anatumia mafanikio yako. Sasa nataka tuangalie kama upo kwenye kazi fulani na unaota ndoto za hivi, anza kuchunguza, muombe Roho Mtakatifu na chukua hatua. Tofauti na hapo utajikuta hakuna matokeo, naweza Uje uharibiwe maisha yako na usiwe mtu wa kufanya chochote cha maana hapa duniani. Kumbuka, hukuumbwa kuwa mtumwa, hukuumbwa kuwa mtu asiyefanikiwa. Ndio maana Mungu amekuumba uwe kichwa na si mkia, uwe juu na si chini. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Lakini pia angalia kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ili utawale, umiliki, ufanikiwe na uwe na kutiisha kila kitu hapa duniani. Sasa ndoto ya kwanza, unaona kila wakati upo uchi maeneo ya kazi au mitaani na au uko peku. Hiyo ni ishara mbaya kwamba hapo ulipo ina maana umeshachukuliwa hatima yako na umeshachukuliwa maisha yako, ina maana utukufu wako umeshaondoka, ulinzi wako hakuna tena wa kiroho na kimwili. Mbili, unaona unatembea kila siku kwenye matope na kinyesi maeneo ya kazini. Jua hiyo kazi huenda unayoifanya haimpendezi Mungu, haimtukuzi Mungu, au kile unachokifanya hakimtukuzi Mungu na hakimpendezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kubadilika na kumwomba Mungu akufunulie Roho Mtakatifu ufanye nini au uangalie kitu ambacho kinaendana na maono ya Mungu. Lakini tatu, kazi haimtukuzi Mungu, yani inatimiza maono ya shetani. Labda unaona wewe ndotoni, mara kazini unavuta bangi, kazini unauza madawa ya kulevya kazini. Yani kuna vitu ambavyo huenda unafanya ni biashara, unaweza kuona ni halali, lakini ndotoni unaona ni kama unafanya biashara nyingine tofauti. Jua kuna mpango wa adui amebeba ufahamu wako na anakutumia. Kwa hiyo yule mmiliki wa kazi au biashara, ina maana si sahihi au hafanyi kitu kinachompendeza Mungu. Japo hicho kitu kinaonekana kama kinazuga kwa juujuu, lakini ajenda yake nyuma ya siri, ina maana yule mtu anafanya vitu visivyompendeza Mungu. Kwa hiyo lazima uwe makini, chunguza na uchukue hatua. Lakini kitu cha nne, unaona unachukiwa sana kwenye eneo la kazi, hata na bosi mwenyewe unashangaa anakupiga, labda anakukimbiza, anakuchoma kisu. Na kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza ushangae ni sawa au ni hali fulani ambayo huielewi japo huna uhakika, lakini ndotoni uhalisia wa wale watu wanaonekana, basi jua ndugu, ulipo ni sehemu hatari. Lakini kitu cha tano, unaonekana ni mtumwa kazini, huheshimiki, unadhalilika, unadharaulika. Hata kama wewe labda umepewa kitengo kikubwa au ni bosi, jua hapo ulipo unatumiwa utukufu wako, na kwenye ulimwengu wa roho umepoteza ile thamani na kibali cha Mungu. Lakini sita, unajiona unanyang'anywa kiti au upo umekaa chini ofisini, ina maana wewe hauna nafasi mle, ina maana adui ameshafanya jambo juu ya maisha yako. Lakini saba, unaona kila wakati upo nje ya ofisi, umefungiwa mlango au umefungiwa ndani ya ofisi, jua moja kwa moja adui amesha kufungia baraka za Mungu. Ina maana pale ulipoenda ni kwenye nyumba ya shetani au ni mahali pa shetani. Lakini kitu cha nane, umevaa nguo isiyo sahihi maeneo ya kazi. Ina maana ile kazi unayoifanya haiendani na kile ambacho Mungu anataka ufanye, ndio maana unaona umevaa nguo isiyo sahihi. Lakini tisa, unafanya makosa maeneo ya kazi, ina maana unakosea, ina maana kile unachokifanya hukijui au si kile ambacho Mungu ameumba amekupangia. 10, unaona paa la ofisi yako liko wazi, ina maana labda mvua inanyesha ndani au jua linapiga ndani au vumbi inaingia ndani, paa halipo. Ina maana hakuna ulinzi wala baraka za Mungu wala ulinzi wa Mungu kwenye hiyo kazi unayoifanya. Lakini pia unapoona 12, unaona giza limetanda kila kona eneo la kazini, ina maana ulipo upo kwa shetani, upo kwenye giza, ina maana hakuna nuru, hakuna mwelekeo, hakuna focus, hakuna malengo wala maono utakayoweza kutimiza kwenye hiyo kazi unayofanya. 13, unapoteza kiatu au unakuta kiatu chako eneo la kazi, ina maana wewe unatumika na nguvu yako ya Mungu inatumika, ulinzi wako unatumika wewe bila kujua. Ina maana utapoteza ulinzi, utapoteza baraka na nafasi na hatua zako za maisha. 14, unaona ofisi yako ni chafu au vitu vipo shagarabagala, ina maana kile unachokifanya si kile ambacho Mungu amepanga kwenye maisha yako. Ndio maana unaona hakuna utaratibu maalum, hakuna usafi wala utukufu wa Mungu. Lakini kitu cha 15, unaona upo kwenye vikao vya kufukuzwa kazi ndotoni kila wakati, ina maana pale ulipo unakuta ni adui Au ni sehemu ambako ni si sahihi. Lakini kitu cha 16, unaona unapotea mlango au njia ya kwenda kazini, ina maana kile unachokifanya, ina maana utapotea au umepotea, au eneo ulilopo au unakofanyia kazi, ina maana ni sehemu ambako huenda si sahihi. 17, unaona unapewa mshahara pungufu au pesa iliyo mbovu ndotoni pale maeneo ya kazi, ina maana hapo unachokifanya na kile unachokipokea ni vitu viwili tofauti. Unaona unapata mshahara lakini kumbe huenda yule ni chuma ulete au hana nia njema au anakutumia, na unashangaa mambo yako hayaendi, kumbe ni adui, unamfanyia kazi shetani, kwa hiyo anakuibia. Yohana 10:10 inasema shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini 18 unaona unagombana na bosi wako au mfanyakazi wako ndotoni kila wakati, na bana pale ulipo ina maana umeingia kwenye midomo ya simba. 19, unaona unatumikishwa sana ndotoni pale maeneo ya kazi, ina maana wewe umefanywa mtumwa pale ulipo, si sahihi. 20, unaona mwenzako kavaa nguo zako au kiatu chako au amekuibia matunda, labda ni bosi au ni wafanyakazi wenzako, basi jua hapo ulipo umeenda kupoteza badala ya kupata. Kwa hiyo jifunze, soma alama za nyakati, gundua Mungu anasema nini kupitia ndoto na maono. Zingatia kila alichokisema, chukua hatua na Mungu ataweza kukusaidia. Baada ya hapo, wewe unaweza kucomment hapo utueleze wewe uliona nini maeneo yako ya kazi na ulichukua hatua gani, au ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Maana wengi wanateseka kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Ndio maana Yesu siku moja akasema kwenye Hosea 4:6, akasema hivi kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usiwe mtu asiye na maarifa, anza kumwomba Mungu. Ukisoma Isaya sura ya 11 mstari wa 2, anza kuombea roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya Mungu, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana, roho ya kutembea na ufahamu wa Mungu, ili uweze kutambua alama za nyakati, usiwe mhanga hapa duniani. Nawapenda, Yesu anawapenda, ndio maana anawaonesha hayo ili uchukue hatua na uweze kukombolewa kwa damu ya Yesu. Thank you for watching.